KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sasa tayari pameshachambuliwa sana. Na tuliwapa muda, tuliwapa time hapa, na tumehifadhi kila neno, hatujasahau ambayo yamechambuliwa hapa katikati hapa. Yanga hatoboi, ili kundi bye bye Yanga, kila kitu tumehifadhi. Tafsiri rahisi ni kwamba kila risiti imetunzwa. Sawa Jadu? Kama ulisema neno tumetunza, hatujasahau. Muda wenu wa maneno umeisha sasa. Muda wa Yanga kufanya kazi ndio umeanza leo. Tuliwapa time hapa, mchambue, mjadiliane, mpange pointi zenu kwenye lile kundi. Mshamaliza maneno yenu. Tunaokwenda kufanya kazi ni sisi Young Africans Sports Club. Sasa tulizeni boli. Tulizeni boli. Tunakwenda kufanya kazi ambayo nyie mmeifanya kwa maneno. Piga sana maneno hapa. Tunakwenda kuifanya hiyo kazi sisi. Na uzuri mshatuwekea daraja kwamba Yanga inavyo struggle struggle hivi pale ndo kipimo chake cha kujua yuko sawa vipi. Tumehifadhi kila risiti jamani. Kwa hiyo sasa tunawaomba waheshimiwa, baadhi ya wachambuzi na waandishi, tunawaomba waheshimiwa sana, tulizeni boli sasa. Mshapiga maneno, mshamaliza, tuachieni sasa sisi tukaifanye hii kazi. Kwa sababu nyie mnaishia tu kwenye mdomo, sisi tunaishia kwenye vitendo. Tukiwaambia FAR Rabat tunakwenda kumshona New Amaan Complex, tunaingia sisi kwenye pitch kwenda kuifanya hiyo kazi. Wewe ukisema Yanga anafungwa unaishia redioni umekunja nne. Sisi tunazungumza kwamba tunakwenda kumshona FAR Rabat, tunaingia kwenye pitch. Sasa hili ndio ombi langu. Muda wa maneno ushaisha. Tuachieni sisi wenye vitendo tukaifanye kazi yetu. Tuachieni sisi sasa. Tutawajibu kwa vitendo kwa nini tumeondoka uwanja wa Benjamin Mkapa tumekwenda New Amaan Complex. Tajionea kwa vitendo. Muda wa sisi kujieleza hakuna, tunataka tueleze kwa vitendo. Tukiwaambia huyu anakufa, hatutaki mijadala, subirini Jumamosi panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Hii mechi ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu atupe uhai. Mechi ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu atupe uhai, atupe na afya njema. Takwenda kushuhudia kitu ambacho hamjakiona kabisa kutoka kwa Yanga msimu huu. Tofauti kabisa. Sasa hivi ninavyozungumza na nyie, timu yetu ya awali ishafika kule. Tupo kule. Nake na Waarabu nao wapo kule. Taarifa hamna nyie. Wapo kule. Kule tushafika saizi. Hii ni mechi kubwa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans. Nyie ni watu wa vitendo, nyie sio watu wa maneno maneno. Muda wa kujibu kwa vitendo umeshafika. Narudia kauli yangu pendwa ambayo mara zote zinapokuja kazi za kiume mbele huwa naitamka, nairudia tena na leo. Narudia tena na leo. Mwana Yanga, kokote ambako unanisikiliza, kama liko jambo ambalo wewe ukilifanya Yanga yako huwa inashinda, wakati ndo huu. Tayari nimetumia neno wakati, nimeweka kiu hapo, Kiarabu hicho. Wakati ndo huu. Usikubali kufumba jicho. Usikubali kupumzika mwananchi. Usikubali kurelax. Tuta relax Jumapili tukiwa tunasherehekea point tatu za kwanza kwenye hatua ya makundi. Usifumbe jicho kama bado hujamaliza unachokifanyaga, we kifanye. Je, ni kishai? Kile ambacho unaamini kama ni dua unaombaga, tafadhali omba kutoka leo mpaka siku ya Ijumaa inshallah. Usifumbe jicho. Usikubali kubweteka bweteka. Kuna kazi ya kiume mbele inabidi ifanyike.
Na sisi ndio mabingwa wa taifa hili kwenye football, na tutaifanya hiyo kazi ya kiume siku ya Jumamosi inshallah. Kwa hiyo wanayanga kote mnaponisikiliza kwenye matawi yetu mbalimbali, tafadhali, tafadhali, tafadhali tuanzeni sasa maandalizi. Tuanzeni maandalizi mazito kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya FAR Rabat.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.